Tena studio pale pale, Jafet Amos, tuko pamoja. Ninataka nikupe kisa kile cha Ayubu. Alikuwa ni mwaminifu. Mtu huyu alikuwa ni mtu wa Mungu. Ayubu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu, alitenda yaliyo yake. Ayubu japokuwa alisongwa na magonjwa, alisongwa na magonjwa Ayubu, lakini alikuwa ni mwaminifu. Tunajifunza nini kwenye kisa hiki? Tuwe na imani, tungoje tunapokuwa tunaishi dunia hii ya dhambi inahitajika. Tuwe na imani ili Mungu akija aje atusafishe. Tuwe na imani kama ya Ayubu, alikuwa mwaminifu, japokuwa shetani alimujaribu kwa magonjwa, lakini alishinda Ayubu. Mke wake akamwambia, mkufuru Mungu ili ufe. Hey. Ayubu akamujibu, unataka tupatwe na mazuri, mabaya yasitupate. Kisa hiki ni kizuri sana, kinatufundisha tuwe waaminifu kwa Mungu ili akija atusafishe mbele zake. Tuwe waaminifu kwa Mungu japokuwa changamoto nyingi Mungu anahitaji. Tuwe waaminifu ili Mungu akija atusafishe tuwe salama mbele za Mungu. Tunapokuwa waaminifu, akija tatusafisha. Kisa hiki kinanifundisha kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kisa hiki kinanifundisha niwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu anahitaji tuwe waaminifu kwake. Mungu anahitaji tuwe waaminifu kwake. Angalia wanadamu hawa ambavyo hatutaki kumutumikia Mungu. Mungu, Mungu. Hey, tuwe waaminifu ili Mungu akija atusafishe tuwe salama. Tuwe waaminifu ili Mungu akija atukute tuwe salama. Jiandae ndugu, ujiandae siku ile Mungu akija atukute salama. Jipange, jipange ndugu yangu, ili Mungu atusafishe, tuache dhambi Waaminifu, tutende yale Mungu anayotuelekeza, tuwe waaminifu. Hey. Hey. Tuko pamoja. Wimbo umezaminiwa na Yufres kutoka hapa hapa Katanga moja. Tuko pamoja, sikiliza wimbo huu na ujumbe mkali sana. Ehe, sikiliza, namkumbuka Ayubu alikuwa mwaminifu tangia pale alipozaliwa. Alipatwa na magonjwa, japo kwa mke wake alitaka kumkatisha tamaa, lakini yeye alikuwa mwaminifu mpaka watoto wake walikufa, lakini yeye alikuwa mwaminifu japo kwa mke wake alitaka kumkatisha tamaa. Na wewe usikatishe tamaa na wanadamu, japo kwa shida nyingi nyingi, ninajua sawa, lakini pambania mbingu, siku moja Mungu ajapo tuweze kupaa kule juu mbinguni. Tafuta ufalme mbinguni ungali hai, maana saa sisi hatujui. Niko pale pale kwa bende. Mtafute Mungu siku zote za maisha yako. Tuko pamoja, ni pale pale. Huu ni Jafet kutoka hapa hapa Katanga moja, tuko pamoja. Asante, amina.